Cha kupe.
Niambie.
Cha kupe. Wewe acha tu mwanangu. Na mawazo hapo wewe.
Niambie.
Jana si nilikamata kile kitoto kile. Kiashura.
Pale.
Kiashura mwanangu cha Kimara pale maskani. Mwanangu.
Niambie.
Kiashura mwanangu. Mwanangu sikanipakiza kwenye ngalawa. Hii ngalawa nikapakia mwanangu. Bwana, hiyo ngalawa ilikuwa inaingiza maji. Kengi kwa pua mwanangu nikafunga nayo. Oya, inaingiza maji hiyo.
Vijana na vijana wa kuchota maji yale.
Sasa kuna kwa pua. Nilikuwa na kwa pua mwenyewe huku mwiko unafanya kazi na kwa pua lakini kaka. Ngalawa ile. Sasa nikapata habari eti nikaambiwa wewe mwanangu eti na mdogo wako Kasunsuna.
Yule kasusuna.
Alikuwepo eti kwamba eti yeye naye
Alikuwa naye anapiga ngalawa.
katupia maneno mule eti mule kwenye kile kingalawa nilichopakia mimi.
Kumbe naye alikuwepo mule mule.
Ya baadaye naambiwa mwanangu, mbona kasirika? Muulize kwanza udogo vipi unamtaka
Vipi?
Ah, mwanangu nikwambie kitu. Kwanza mimi nilikuwa nawasikiliza hivi. Nawasikiliza. Ni marekodi, ni mwazumu, ni mwavuta nikaweka nikawatupia.
Lakini anaongelea sio kweli.
Hata nisikilize niwaambie. Huyu demu anamzungumzia wewe.
Yeah.
Huyu Ashura nchukue. Ashura
Mchukue.
Kishtobe wangu.
baba, hata wewe mwenyewe ukitaka. Ndio hivyo, hilo habari ndio hiyo.
Sasa unamwamini mwanangu?
Lakini huyu si unamuelewa vizuri au umjui?
Huyu mimi nachomwelewa yeye vipi? Kwamba analeta wivu kwa mwanamke ambaye mwenyewe sio mke wake. Cha kwanza, mwenye mke alikuja au vipi? Katika malumbano mimi na huyu bwana, yule mwenye mke akarudi akasema, "He, wewe nyie nani ambaye mnamtaja mtu fulani?" Kichotokea nini? Huyu kala mtama, mimi nikala kofi, kila mtu kapoteza yake. Alafu saa hizi anaongea habari hizo hizo. Kwanza mimi nina maumivu, nilipigwa ujue hapo.
Mimi sikupigwa mtama. Mimi niliogopa ghasia tu nikaona ngoja nikimbie niondoke.
Mwacha mwangalia anazungumza uongo.
Alafu mimi namshangaa. Alafu
Wapi?
Watu wengine bwana waongo sana.
maneno tu. Yule Ashura mwanangu kasirika.
Oa, hapa juu maskani hapa taki uongo.
Lakini nasemaje?
Ngoma eti.
Yule kasirika yule.
Yule ndiyo kaathirika.
Kwani anatembea na vidonge vyake yule.
Alafu nikwambie lingine.
Nimezipata baadaye.
Unajua ana kafende eti asifikie mtoto.
Ai, magonjwa mengi.
Sasa
Sikia, shauri.
ndio.
Natakiwa kesho wote tukapime.
Wewe mwenyewe ulipita?
Mimi sijapita, ila ushauri wote tukapite.
Ah.
Wote tukapime.
No.
Nasemaje? Ushauri wote tukapime.
Sio kwanza. Huyu atakamia ni uwe bure. Najua yangu mie.
Nasemaje? Nasema vipi? Kwa ajili gani? Nyewe mmesema huyo mtu. Mkiwapeleka nyewe mkapime, mkasema lazima mtasema na yule kwa ajili gani asipime?
Na wewe pia mwenzetu.
Wanangu kaka, ile ngalawa wewe, ile ngalawa je, nikileta nikipanda kwenye boti je?
Oya. Mimi si unajua? Oya. Oya.
Hata kwa taarifa yenu, kwa taarifa yenu, kwa taarifa yenu.
Sikiza, sikiza. Mimi sasa hivi sichukui mademu kama wale.
Nyie miayushi, mimi ngoja niondoke.
Oya.
Kumbe mimi nalalamika.
Mademu nachukua mimi sasa hivi. Oya si unajua.
Nalalamika ndugu yangu unisaidie udogo hivi, kumbe na wewe wale wale.
Oya, sasa hivi sichukui mademu kama wale. Mimi sasa hivi nachukua kutoka Ngolidinoko.
Basi mtakoa nyie.
Umeona?
Mtakoa, mimi naondoka.
Wa kwanza
Nitawaletea
Nyie
yeye wa
vidonge.
mtakoa.
kwanza.
Oya,
Mtakoa, mimi naondoka.
Awa, nyani haoni kundule.
nitawaletea dawa. Nitawaletea dawa.
Nyani haoni kundule.
Mimi nitawaletea dawa.
Wewe vipi babu?
Nitawaletea dawa nyinyi.